Ndugu zangu, awali ya yote naomba niweze kutoa pole kwa kupigwa na jua. Poleni sana. Nimesimama mbele yenu, ninaitwa Moses Ambindwile. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi na kuwaombeni mambo mawili kama sio matatu. Ndugu zangu, siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi la kupiga kura za maoni kwa ajili ya kumpata atakayekwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kijana wenu nimesimama hapa nikiwaombeni, siku itakapokuwa imefika mkanichague kwa kunipigia kura za ndio. Kwa nini naomba mnipigie kura za ndio? Nina mambo mengi sana mazuri kwa ajili ya faida yenu na vizazi vyenu. Miongoni mwa mambo ambayo natamani nikaweze kuyafanya kwa ajili ya ustawi wa jamii ya watu wangu wa jimbo la Iringa mjini, kwanza kabisa ni kukijali chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kukijali vipi chama changu? Unapozungumza kuhusu chama unamaanisha wanachama. Unapozungumza kuhusu wanachama unamaanisha ndugu zangu ambao mmekaa katika jua hili mkitusikiliza, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kutusikiliza. Ni lazima nitakapokuwa kiongozi kama mbunge wenu niweze kuwajali kwa kurudisha fadhila zangu kwenu. Fadhila hizo zitajionyesha katika mambo mbalimbali ikiwemo kuibua miradi ya kuwawezesha. Ndugu zangu mabalozi pamoja na wajumbe wao, kuna package itakuja inaitwa Wajumbe Package au kifurushi cha wajumbe. Sitawaacha viongozi wote kuanzia shina, tawi, kata. Kutakuwa na mpango endelevu wa kuinuana kimaisha. Ndugu zangu, natambua katika jamii ya wana CCM na wananchi wengine kwa ujumla, tuna watu ambao ni wanahitaji mahitaji maalum. Tuna akina mama ambao hawajiwezi, tuna watoto ambao hawajiwezi, wapo yatima, tuna wazee, tuna walemavu. Tunakwenda kuanzisha trust fund, mfuko maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu hao ambao nimeweza kuwazungumzia. Ninatamani kuona jamii ya watu nitakaokuwa nikiwakilisha wakiwa na furaha wakati wote. Ndugu zangu, ninatambua jamii yenu pia wengi ni wajasiriamali. Kuna vijana wetu bodaboda, kuna akina mama, kuna akina mama ntilie, kuna aina ya wajasiriamali wengi ambao ninawaona hapa. Ninakwenda kufanya jambo kwa sababu wengi mnashindwa kusonga mbele kutokana na kutokuwa na mitaji ya kutosha. Ninakwenda kufungua, nitakapokuwa mbunge wenu, nitashirikiana na mamlaka zingine kuanzisha SACCOS itakayoitwa Jimbo SACCOS. Lengo la Jimbo SACCOS ni kutoa mikopo kwa hayo makundi isiyokuwa na riba. Vijana wetu wanamaliza elimu ya juu, wanahangaika mitaani na bahasha ukitafuta kazi, ofisi kwa ofisi. Kama mbunge wenu ninakwenda kuwatafutia vijana wangu hao networks za kwenda kufanya kazi, wakaajiriwe wapate kipato. Lakini sio hao tu wasomi, kuna vijana ambao wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali ila hawana mitaji. Ninakwenda kuwawezesha kwa kutumia njia mbalimbali na mipango mbalimbali ambayo ofisi ya mbunge inakwenda kuibua. Mama zangu, nakwenda kuanzisha dawati la kushughulikia migogoro yote ya ardhi katika kata ya Mkwawa. Sitaki katika uongozi wangu nisikie mwanamke, mwanaume, mtu yoyote yule analalamika kuhusu ardhi. Tunakwenda kuitafutia suluhu kama mtanichagua kuwa mbunge wenu. Lakini napenda sana kusaidia wanawake, kusaidia Wazee na watu wa rika zote. Kutakuwa na dawati maalum la kutoa msaada wa namna mbalimbali, ikiwemo hata misaada ya kisheria. Wote ambao watakuwa hawana uwezo wa kutafuta mawakili wa kuwasaidia, basi ofisi ya mbunge wenu inakwenda kuanzisha dawati la msaada wa masuala mbalimbali yakiwemo na masuala ya kisheria. Mnasemaje wananchi? Ndugu zangu, nazidi kuwaombeni. Itakapokuwa imefika tarehe 4 mwezi wa 8, msiache kunichagua, kwa sababu ninatambua jukumu zima la ulinzi na usalama ni haki yenu ya msingi. Ninakwenda kushirikiana na jeshi la polisi kuimarisha masuala yote yanayohusu ulinzi na usalama katika kata Mkwawa. Lakini kuna kipande hiki, kuna barabara hii kuelekea Itamba Mgera kule, tutatamani barabara hii iweze kuimarishwa kwa kuwekewa lami. Nitakwenda kulisukuma hili pia kama nitakuwa mbunge wenu. Lakini pia tuna hapa Itamba hatuna shule ya sekondari, na kama ipo basi sio shule ya sekondari ya kisasa. Tutakwenda kuanzisha mpango wa kuwa na shule ya sekondari ya kisasa kwa ajili ya watoto wetu. Tarehe 4 mwezi wa 8 mkanipigie kura za ndio ili niweze kupata nafasi ya kuwatumikieni kama mbunge wenu, tukatatue changamoto nyingi pamoja na kutekeleza mipango mingi ya maendeleo. Naamini majina yanayofuatia baada ya Moses yanaweza kawachanganya, lakini siku ya kupiga kura jina langu ndio litakuwa la kwanza, wengine watafuatia. Jina langu ndio litakuwa la kwanza, Moses. Kama utasahau hayo mengine mawili, tafadhali usisahau jina Moses. Moses ni nani? Wakristo Waislamu wanamfahamu, ni yule nabii aliyeongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Ukikumbuka hilo tu, naamini hautaacha kumpigia kura ya ndio Moses ambaye ndio ninazungumza hapa.